Changu kikasikika mbele zake. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea kwenye uovu. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuelekea kwenye uovu. Ee Bwana Mungu wangu, amefanya kwa wingi miujiza yake. Ee Bwana Mungu wangu, amefanya kwa wingi miujiza yake. Matendo yake kwetu hakuna awezaye kufananishwa naye. Matendo yake kwetu hakuna awezaye kufananishwa naye. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, kilio changu kikasikika mbele zake. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, kilio changu kikasikika mbele zake. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ajapojikwaa.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sema akanipulizia. Sema akanipulizia pumzi ya uhai puani, nikawa. Hebu sema tu hiyo maneno, nikawa nafsi hai. Haleluya.
Amen.
Hebu muangalie mwenzako usoni. Hakikisha amekuangalia. Hakikisha amekuangalia. Alafu muulize hili swali. Hakikisha amekuangalia usoni, angalia nini? Hebu mwambie wewe ni nafsi hai au ni nafsi iliyokufa? Kuna kitu kakujibu? Hebu muulize tena kwa nguvu, wewe ni nafsi hai au nafsi iliyokufa? Hey. Unaweza ukakaa na mtu hapa kumbe sio nafsi hai. Zamani hatunaye. Ndio maana tukimaliza ibada hajui tumejifunza nini. Na ndio maana tukianza neno anatoka nje kwa sababu sio nafsi hai. Kwa hiyo hata lile neno alimsaidii. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ni jambo la kwanza. Akamaliza ufundi wake wa kwanza wa kumtengeneza mtu, wa kumfinyanga mtu. Sanaa yake ya kufinyanga, ya uumbaji ya kwanza ikamalizika, kumfanya mtu kwa kutumia nini? Mavumbi ya ardhi. Akaenda hatua ya pili. Hatua ya pili, Mungu akampulizia puani huyu mtu pumzi yake mwenyewe. Pumzi yake mwenyewe Mungu akampulizia huyu mtu pumzi puani mwake. Huyu mtu akawa nini? Kwa hiyo kumbe asingepuliziwa ile pumzi ya Mungu, huyu mtu asingekuwa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kichwa kidogo sana cha somo kinachosema mwili wa mtu. Mwili wa mtu ni nyumba, ni nyumba, ni nyumba. Mwili wa mtu ni nyumba ya roho ya Mungu, ya roho wa Mungu ama roho ya Mungu. Kwenye bracket weka Roho Takatifu. Mwili wa mtu ni nyumba ya Mungu, kwenye mabano Roho Mtakatifu. Mwili wa mtu ni nyumba ya Mungu au Roho Mtakatifu. Ni nyumba ya Roho Mtakatifu au ni nyumba ya Roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni nyumba ya Roho wa Mungu. Lakini tunapobadilisha matumizi ya hii nyumba, kuna roho zingine zinakuja kukaa huku. Kuna roho zingine zinakuja kukaa kwenye hii nyumba, ambaye kimsingi kabisa na makusudi ya Mungu alipokuumba, lengo lake alikuwa akae huko ndani ya hii nyumba. Haleluya.
Amen.
Lakini tunapoondoka kwenye kusudi la Mungu na kumwacha Mungu, kuna roho zingine ambazo zinakuja na kuingia ndani ya hii nyumba na kubadilisha maisha ya mtu. Ni Mungu ndo alitoa pumzi yake, yaani ile pumzi yake anayoitumia yeye akaiingiza ndani ya mtu. Biblia inasema huyu mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo unapozungumza zile nafsi za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu ni, unapozungumzia hizi nafsi za Mungu, na wewe ndani yako una sehemu, kwa sababu Biblia inasema baada ya Mungu kupulizia ile pumzi yake, wewe ukawa nafsi, ukawa nafsi hai. Haleluya.
Amen.
Ukawa hai kama vile ilivyo Mungu wetu sisi yu hai.
Amen.
Ukawa nafsi hai. Haleluya.
Amen.
Lakini unapoondoka kwenye kusudi la Mungu, hii nyumba kuna roho zingine zinaingia na zinaanza kubadilisha matumizi ya hii nyumba, na maisha yako yanaanza kubadilika, na matokeo yake tunaanza kuyaona katika mtu wa nje. Tunaanza kuona mtu alikuwa ni mtu muombaji, lakini ghafla ameanza kuwa sio mtu wa kuomba tena. Tunaanza kuona mtu alikuwa anahudhuria ibadani, lakini ghafla tena haji ibadani. Yuko nyumbani anaangalia TV wala hataumwi. Haleluya. Na hata ungekuwa unaumwa, ndio ingekuwa nafasi yako ya kuja ibadani kama mwenda wazimu.
Katika mtu ambaye anatakiwa aje ibadani kama mwenda wazimu ni Mungu. Yaani ni wakati ukiwa unaumwa sasa. Maana watu tunaweka visingizio. Leo nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo nikaamua nipumzike nyumbani. Wewe nyumba yangu. Kumbe sisi miili yetu ni nyumba ya roho. Kumbe sisi miili yetu hii ni nyumba ya roho. Kwa hiyo kumbe roho zinafahamu kwamba sisi ni nyumba. Tena ni nyumba ya roho wa Mungu. Lakini tunapobadilisha matumizi ya huu mwili, kuna roho zingine zinakuja zinakaa huku ndani. Na ndio maana hata mapepo na hao wanajua kwamba sisi ni nyumba. Na ndio maana likitolewa nasema nitairudia nyumba yangu ya zamani. Haleluya. Na hiyo nyumba ulionayo inaweza kukaa mapepo 10,000 kwa idadi yao na kwa ukubwa wao na kwa uwezo wao na kwa nguvu zao. Hata 10,000 wanakaa, na wewe ukitembea tunakuona ni mtu mmoja, lakini ndani yako una wapangaji 10,000 ndani ya hii nyumba ndogo tunayoiona kwa nje. Lakini wapo ndani wanajinafasi, wanapika uzinzi huko.